Uinjilisti. Uinjilisti ni nini? Uinjilisti ni kusema kitu au kuambia watu Mungu anachosema kwa nguvu za Roho Mtakatifu kuhusu dhambi na wokovu kwa njia ya Yesu Kristo. Kuna njia tano za msingi ambazo unaweza kuzitumia katika kufanya uinjilisti au kuwafikia watu kwa njia ya Injili. Kwanza ni kufanya uinjilisti kwa njia ya urafiki. Ukisoma Amos 3:3 inaelezea vizuri kabisa. Njia ya pili ni kufanya uinjilisti kwa njia ya mahitaji ya watu. Ukisoma Yohana 4 katika ile hadithi ya mwanamke Msamaria alipokuwa pale kisimani pamoja na Bwana Yesu inaelezea kwa kina. Njia ya tatu ni kupitia habari na matukio mbalimbali yanatokea chini ya jua siku zetu za leo au siku hizi za mwisho. Ni vyema basi kusikiliza taarifa ya habari kwa kutoka katika vyanzo mbalimbali kama redio, televisheni, magazeti, hata katika mitandao ya kijamii ili uweze kuwa updated. Ukisoma Luka sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5 inaeleza zaidi. Njia ya nne ni kupitia ushuhuda wa maisha yetu ya kiroho kama Wakristo. Ushuhuda wetu wa maisha ya kiroho ni muhimu sana. Yaani wanasema kwamba yale ambayo unaongea kwa watu kwamba Yesu anaponya, anaokoa, na yale maisha yako halisi unayoishi, maisha yako halisi yanahubiri zaidi kuliko maneno au kuliko ule ujumbe ambao unawaambia watu. Maisha yako yale yanahubiri zaidi. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11 inaelezea zaidi. Njia ya tano na njia ya mwisho, lakini sio ya mwisho kwa umuhimu, ni kupitia ushuhuda wa madhihirisho ya Mungu. Kuna mambo ambayo Mungu anafanya na watu humtukuza. Ndio maana Mungu anajidhihirisha kama Mungu wa miujiza. Ukisoma Mathayo sura ya 10 inaelezea zaidi. Vile vile lengo la muujiza liwe ni kumfunua Mungu kwa watu. Mfano, unaweza kuwa umeenda sehemu ukamkuta mtu ana mtoto wake anaumwa. Wewe unaweza ukatumia opportunity ile kumwombea ile mtoto. Kama akipona, basi watu wa pale wataamini kwamba unaye Mungu wa kweli. Natumaini unazo njia nyingine tofauti na hizo ambazo tumeziorodhesha hapo, ambazo vile vile mtu anaweza akazitumia kwa ajili ya kufanya uinjilisti. Basi naomba comment hapo chini ili tuweze kujifunza pamoja. Lakini kama ulikuwa na ushauri au ulikuwa na maoni, naomba basi uweze kucomment hapo chini ili tuweze kushauriana zaidi. Mungu awabariki sana.